Hello, karibu tena Caro's Kitchen. Na leo nataka kuwaletea kitu ambacho si kigeni lakini kidogo kiko tofauti. Leo tutaenda kupika chapati za unga za maziwa ya unga na bata, yani siagi ama ghee. Tutaenda kuangalia mahitaji yake ni yapi. Ni chapati tamu sana, na juu ya maziwa unga zinakuwa laini, zinaweza kulala na ukapasha na zikawa bado ni laini. Mahitaji ni unga, huu ni unga robo, maji ya uvuguvugu, bata, sukari, maziwa ya unga, chumvi. Napenda kuweka sukari kidogo kwa ajili ya testi ya chumvi na sukari inakuwa nzuri. So tutaenda kuona jinsi ya kuchanganya. Utachukua maziwa ya unga, utachanganya na unga. Ni recipe rahisi sana kwa wale ambao wamekuwa wakiuliza chapati zinatoka ngumu. Leo nataka kuonyesha kitu rahisi na tofauti ambacho unaweza kufanya na chapati zako zikatoka vizuri. Ukishachanganya utaweka sukari, kisha utachanganya. Nimeweka sukari kijiko kimoja tu. Kisha changanya, utaweka pia chumvi. Ukishachanganya chumvi, utaweka bata vile unapendelea. Hii ni vikombe viwili, vijiko viwili vya chakula. Utahakikisha bata na unga vimechanganyika, na hatutumii mafuta kwa sababu tumetumia bata. Kwa hiyo unapotumia bata hutakiwi kutumia mafuta. Baada ya kuchanganya unga wako ukachanganyika, utaweka maji yako ya uvuguvugu, yasiwe moto wala baridi, yawe ya uvuguvugu. Haya maji ya uvuguvugu ndio yatafanya chapati zako kuwa laini. Utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike. Na baada ya kuchanganya mchanganyiko wetu umekuwa hivi. Hautakiwi kuwa mgumu sana wala mlaini sana. So nitaendelea kusukuma mpaka pale ambapo nitaona mchanganyiko wangu uko tayari. Na siri ya chapati ni kusukuma. Hakikisha umesukuma mchanganyiko wako mpaka umekuwa mlaini. Ukishasukuma unga wako kama hivi nilivyowaambia, ukiona unarudi, utachukua plastic bag hii nylon. Hii ni yangu, waweza tafuta yoyote ila iwe nylon. Utachofanya, utachukua unga wako kama hivi, utaufanya hivi. Kusukuma chapati na kuunganisha kuchoma lazima ziwe ngumu, kwa sababu ile gluten ambayo ipo kwenye unga haijajivuta vizuri. Kwa hiyo ili turuhusu gluten ya kwenye unga ijivute, lazima tuweke kwenye kitu cha plastic na chenye joto, hakipitishi hewa. Nitachukua bakuli langu nitaweka humo ndani, kisha nitaacha kama nusu saa, dakika 20, ndo nitakuja kukunja na kuchoma chapati zangu. Msiondoke, kuweni nami mpaka mwisho. Okay, baada ya nusu saa tutatoa unga wetu katika mfuko. Kama unavyoona umekuwa mlaini sana sana sana, na hii inarahisisha kusukuma chapati zako. Na tutahitaji unga wa kusukumia, kisukumio na mafuta ya kupaka. Na unaweza acha nusu saa, unaweza acha lisali moja, ni vile wewe tu unavyotaka. Kwa hiyo unaweza sukuma chapati zako na ukaziweka katika mfuko na ukaendelea tu na shughuli zako zingine. Utapopata muda wa kutengeneza unatengeneza, na hii ndio inayosaidia chapati zako kuwa laini.
na kurahisisha kusukuma. Na utatengeneza madonge yako ya chapati unavyotaka. Mimi nitapata chapati 5, si kubwa wala si ndogo, kiasi. Chapati 5 kama hivi, kisha nitaanza kuzisukuma. Na baada ya kutengeneza madonge yako, utasukuma chapati yako. Si lazima iwe round, utataka shape yoyote unaopenda, lakini mimi huwa napenda kusukuma hivi, nadhani mnaona hivi. Hii inanisaidia mafuta kupenya kwenye chapati yangu vizuri. Ili awamu ya pili ndo nije kusukuma raundi, na utahakikisha umepaka mafuta yako kote. Hii pia inasaidia chapati zako kuwa nzuri. Baada ya kusukuma, kama utataka lea, utakata kama hivi ili mafuta yako ingie mpaka ndani, na kisha utakunja hivi. Nadhani mnaona kamera yangu, sorry. Ukishafanya hivi, utazungusha vile unavyojua wewe. Hivi mimi ndivyo ninavyojua, so utazungusha vile wewe unavyojua. Hivi mimi ndivyo ninavyojua. Kisha nitaweka pembeni. Utafanya hivi zote mpaka umalize. Na unapomalizia kukunja chapati yako ya mwisho, kuipiga ni kwamba ijivute, kisha utakunja. Ukishaikunja tutaiweka na kuanza kuchoma na kusukuma. Na baada ya hapo nitaweka pani yangu. Hii ni pani ya chapati. Nitaweka pani yangu kwenye moto na nitaanza kusukuma chapati yangu. Na baada ya kuweka pani yetu kwenye moto, utaweka donge lako, utaweka unga juu, utaweka na unga chini. Hii itakuwa inakusaidia chapati yako kuzunguka yenyewe. Ukiona unga hautoshi, unaongeza. Kutoa round chapati ni changamoto, lakini pia mimi nitajitahidi nipate round. Utaendelea kusukuma chapati yako pembeni na usisukume chapati yako kati tu. Utaendelea kuisukuma. Naona round inatoka huku ukigeuza. Kwa wale ambao wanajua kusukuma chapati bila kugeuza na wanapata round ni sawa, lakini mimi hutumia mara nyingi kugeuza mpaka nipate ile shape, na ninageuza upande wa pili ili niingize layers chini. Usiweke unga mwingi wala unga mchache. Na ukiona umepata size ambayo chapati yako unaoitaka, utaweka kwenye moto. Na ukiona chapati yako imeanza kuvimba juu upande wa chini, utaigeuza bila kuweka mafuta na utasubiri upande mwingine wa chini pia uive, ndo kisha uanze kuweka mafuta. Ukiona inavimba kama hivi, inaonyesha ishara chapati yako ni soft na ni laini. So imeanza kuvimba, nitapaka mafuta juu. Sitatumia mafuta mengi kwa sababu nimetumia bata na nimetumia mafuta pia kukunjia. Nitageuza upande wa pili, ninaona umeshakauka kama mnavyoona chapati yangu inalea na inakatika. Nitakunja, na baada ya kukunja ili chapati yangu iive, nitaweka mafuta tena kidogo, nitaanza kuiacha iive na moto mdogo mdogo. Na baada ya kugeuza, utaona chapati yangu ni laini sana mpaka inakatika na imekuwa tu kama zile chapati zingine za kwenye picha. Nitaweka tena mafuta kidogo upande wa pili, kisha nitaigandamiza ili iive mpaka ndani, kisha nitaiacha kwa muda. Kama mnavyoona chapati yangu imekuiva pande zote vizuri na imekuiva kote, na nitaiacha tena Pande zote utafanya hivyo, na nitanyunyiza mafuta. Hakikisha kama ni gesi unatumia moto mchache, na hizi chapati huwa hazinyonyi mafuta kwa sababu zina maziwa ya poda. Na nitaendelea kupika chapati zangu zote hivi hivi. Kama mnavyoona imeanza kuiva, na kama unaona moto hauko kote utaikunja tena na utaendelea kuipika. Utaendelea kugeuza chapati zote pande zote na kuangalia. Kama unaona bado, unachukua mafuta kidogo kidogo sana, usitumie mafuta mengi. Hizi ndio chapati ambazo unakula chapati na uhisi mafuta. Na ukiona imekuiva pande zote, utaigeuza upande wa pili na kuhakikisha imekuiva kote, na kisha utaitoa kwenye moto. Na chapati zetu ndo hizi. Laini sana, yani kwa sura zinavutia. Mimi naitaga chakula cha heshima, ziko na layers, ndio maana nilikwambia ukate. Zimekuiva kote kama unavyoona, ni moto kidogo, zimekuiva vizuri. Na hii ndio njia rahisi ya kupika chapati na ukapata mlo wako, wawezalia maharage, wawezalia supu, chai, chochote unachoweza na familia ikafurahia. Nimetaka kuwaletea vitu muhimu na vitu rahisi ambavyo vinaweza kukufanya mlo wako mtamu. Chapati zinanukia sana, zina harufu nzuri ya maziwa, zina harufu nzuri ya siagi. Yaani kiufupi ni chakula kimoja kitamu sana, unaweza jaribu nyumbani kwako. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Caro's Kitchen. Nawapenda sana, tupatane next time.